Yes, moja kati ya trending story kwa sasa kwa upande wa burudani ni hii ambayo inamhusisha mwanadada maarufu kwa sasa ambaye anafahamika kama Queen Fashion ama kwa sasa wengi wanapenda kumuita kama Aviola ama Bonge la Dada baada ya wimbo wa Mbosso Khan unaofahamika kama Aviola kuweza kumtoa na kumpa umaarufu mkubwa. Sasa mwanadada huyo bwana, siku ya jana alikuwa akihojiwa na moja kati ya kituo maarufu nchini Tanzania cha Clouds, ambapo miongoni mwa maswali ambayo alikuwa ameulizwa ni pamoja na msanii gani ambaye pengine kwake yeye anamfeel ama anatamani hata siku moja pengine kuwa naye karibu ama kufanya naye kazi kwa namna yoyote. Sasa mwanadada Viola bwana, bila kupepesa macho aliweza kusema kwamba kutokana mmenipa nafasi moja, basi msanii ambaye na feel sana kwa sasa kuweza kuwa naye hata karibu ama kufanya naye kazi ni msanii Alikiba. Msanii Alikiba ambaye ni CEO wa lebo ya Kings Music ni miongoni mwa wasanii ambao mwanadada Queen Fashion ameweza kusema kwamba ana feel pengine hata kuwa naye karibu. Sasa baada ya klipu hiyo kuwekwa katika mtandao wa Instagram katika peji ya Clouds, mfalme wa Bongo Flava bwana Alikiba yeye mwenyewe alikuja chini kwenye comment section pale na akakomenti neno run, kumaanisha kwamba amekiona na sasa anamwambia run, maana yake kimbia. Hatujafahamu akimbie kukimbilia upande wake ama amemaanisha nini, lakini hii imeonyesha ni wazi kuwa msanii huyu ameweza kufuatilia yale mahojiano, na ukiangalia comment hiyo ni kwamba msanii Alikiba pengine aliambiwa kuna kitu ambacho mwanadada huyu amekiongea na akaenda kusearch page hiyo ili kuweza kuona kile ambacho amekiongea ili aweze kucomment, kwa sababu ukiangalia Instagram account ya Alikiba hakuna aliyemfollow, ana following sifuri, kwa hiyo hawezi kupata updates yoyote kutoka katika peji yoyote ambayo imepostiwa hadi asearch. Kwa hiyo kitendo cha Alikiba kuweza kudrop comment kwenye comment section ya Clouds inamaanisha ni wazi kwamba alifuatilia pengine kwenye TV ama ameambiwa kwamba mwanadada huyu ametoa maoni yake kuhusiana na yeye, and that's why akaenda kusearch page hiyo na kuona kile ambacho mwanadada Aviola amekisema, na mwisho wa siku akaamua kuonesha upendo ama kumthamini kwa kile ambacho amekieleza hapo mwanadada huyo na kuweza kuweka comment kwenye comment section ya Clouds FM. Lakini wengi wametazama ili ni kama thamani kubwa sana Alikiba kumpa mwanadada huyu, kwa sababu msanii ambaye hajafollow mtu yeyote kuweza kuja kwenye comment section ya page ambayo hajaifollow na kuweza kujibu ni kitendo ambacho kimeonekana ni kama amefurahia kile ambacho mwanadada Viola amekieleza. Una maoni gani kuhusiana na hili? Tuandikia hapo kwenye comment section, usisahau subscribe, like na kudrop comment.